Nani alileta Arrow Bwoy stage? Nani alileta Arrow Bwoy kwa stage? Nani alileta Arrowroot? Okay, Arrow Bwoy kwa stage.
We naombea Alikiba akisema
Hapo hapo kwa Arrow Bwoy. Hapo kwa Arrow Bwoy umechoma kidogo.
God have mercy upon us.
We naombea Alikiba akisema najua mwanamke akipenda huwa amependa kweli. Alikuwa amefanya research, alikuwa amefanya Arrow Bwoy. Guy! Na akakuja mpaka amevaa suti ya yellow. Wanaume waongo mnajitangazaga tu, mnajitangaza. Hiyo suti sina kaya must go. Sina kaya must go. Sometimes na akakuja akiwa amejibebesha mtoto. Amejibebesha mtoto. Wewe uliona apology ya Kenyan Prince? Uliona mahali ba ya apology iliyeko? Aizi bata kahuwa karosi. Aizi nothing, nothing. Milele bila wewe. And you know what? It's how Nadia was so, oh, my man. Like alikuwa hapo. Maneno ya watu wawili wamejifunika kwa duvet moja. Wachana. Wachana nayo. Wacha. Hey. Na utaona wakitupostia kesho, whatever God has united, no man put aside. Anyway, what up? Mimi acha niende tu kwa Johnny Hairdresser ningoje review ya outfits.
Hapo hapo kwa Arrow Bwoy. Hapo kwa Arrow Bwoy umechoma kidogo. Let me tell you, bro, umechoma. There's a time and a place for everything, and I think that was the wrong place. You try to do the right thing, but hapo na ulichoma mtu wangu. Hata upige magoti, hata ulale, hata upige masama, ujipake jasho ya huo mdenge wako, ulichoma hapo hapo. I know, but haikuwa the right place and time. Unge celebrate tu 10 years, ungeleta hizo maneno zingine kwa hiyo shughuli like. Hapo ndo ulichoma manze. Unakaa tension sika. Unakaa tu niga yako na kitu ya kudoa kamwacha nichukue hii time nijaribu kuingiza mdengezi wangu boxer. Ai, zi, zi, zi. Lakini alikwambia huyo hawezi kusamehea nini nini, so wewe kubali mtu wangu, cheza cheza, rudi soko. Lakini hizi wanaume, hii ndio maana saa nyingine unachimaniga wengine wanaenda kupropose. Umeenda umepropose katikati ya moment ya mdenge wako, mara amemaliza, unachoma. Ako high school, ndogo asi high school, kolea na graduate, hiyo moment ni yake. Wewe ushapiga magoti ili marry me. Pia wewe nini nini, focus.
I want to talk about something that is none of my business and it's none of your business, but I'm going to talk about it. So if you don't like it, swipe up. Okay, Yvonne, achana na maisha ya watu, nitakurodho. Swipe up, sai sai. Aya, let's start with Nadia Mukami's performance. Ai, ai, hey, queen. Mm-mm. Let's talk about the costume. 10 out of 10 minus nothing. Nakwambia, the performance was nice. It was amazing. Sasa penye iliharibu ni Arrow Bwoy. Sasa hawa wanaume ni nini? It was Nadia Mukami's day. Kwani nyinyi hamkufundishwa? Ha? Hamkufundishwa how to apologize? Nadia Mukami do not accept it. And then I was looking at Nadia Mukami's facial expression. Alafu Arrow Bwoy akaamua acha niende na mtoto hapo. Why? Prince alishatuambia how to apologize. Nadia Mukami was just looking. Nadia Mukami said no. Hadi akaenda chini akaanza kulia machozi na tiririka tiririri. And ni nini Arrow Bwoy? Go and apologize. If you want to apologize to our queen, you know how to do it. Don't do it like peasants. No. If you want to be a king, please. Prince alisha set standard. Ni nini hizo? You just wanted to take the aura from Nadia.
Ninasema vizuri? Yes, because it was the day of Nadia. We are celebrate. We were, ni nini hizo sasa ulikuja kufanya? Anyway, Nadia Mukami said no. Akasema, "I do not accept the apology." So Arrow Bwoy, go and try something else. You wanted to take the spotlight out of, and then the worst part is that is the only thing trending on the internet. You wanted to take the spot out of Nadia Mukami, our queen. But it didn't work. Now, kuambia the performance of Nadia. Anyway, it is none of my business. It is none of your business. You decided to watch. I don't know why. But Arrow Bwoy, go and apologize nicely. Hizo crocodile tears, we are not acceptance. Anyway, Tsurus.
Nani alileta Arrow Bwoy stage? Nani alileta Arrow Bwoy kwa stage? Nani alileta Arrowroot? Okay, Arrow Bwoy kwa stage, because the minute aliingia hivi kwa stage, let me tell you, the energy ya Nadia ilishuka from 100 to 0. 100 to 0 in a minute, because we also, before aingie, energy ilikuwa top. She was so happy, like she was singing along, anaimbia audience, like everything was just vibing. The minute Arrow Bwoy aliingia stage hivi, energy ilishuka. We all sensed something is not okay here, because what? Energy ilishuka. And then her facial expression ilishuka. The way she was singing, akiimba na love, akiwa na vibe ilishuka. So she was just singing like, hata akiimba ile ngoma ya "Milele mina wewe, staki mwingine baby," walikuwa tu anaimba. Nadia anamwangalia tu like, "Boy, you better finish this up and go back to where you came from," because guy, woo, hao watu wote wajui, ni mimi najua. So yeah, her facial expression ilikuwa na tu alert, like ilikuwa inatuambia, you know what, this is not it. We're just doing it because we gave her the pressure, like we want to see Baba Kai and everything. So the minute aliingia hivi, everything changed. And but tumekawia kuwaona kwa stage pamoja. It's been a while. So energy, like there's just something off there, like people started shouting. Hiyo time Arrow Bwoy alikuwa anapiga magoti, like you will see, you'll see, you'll see. Nitawekea hiyo video hapa, you will see. Anyway, that was a good show, na nakaa fiti, nakaa poa, nakaa poa, nakaa amazing. My makeup ate. Anyway, let me get something to eat and then nianze kuedit niwapostie hizo video because there are too many. And I hope nirudishwe live. Oh my goodness, niliingia live, I don't know kama kuna mtu alinireport or something, I don't know. Nilifungiwa live simply because of, I don't know the reason. So let's just wait, itafunguliwa. Let me appeal and then tutafungua turudi live and then I talk to everyone. So see you on the next one. Let me eat and then we'll talk some other time. Okay, bye.